Sasa mi nikaendeleanga tu kutuma, akienda wanidanganye, saa zingine waende, arudi anipigie aniambie aki mahali tumetembea ni mbali, tukirudi hatuna kitu, tutumie fare, natuma. Nilikuja kujua later, later, later on, ile pesa yenye nilikuwa natuma walikuwa wanakunywanga nayo pombe. Hakuna kazi ilikuwa inaenda kutafutwa pale. Imagine vile watu ni wa evil. Wanakaa chini wanaambiana, he, sasa lazima tunakunywa kwa bili yake. Imagine. Nakumbuka mpaka nikiambiwa, babe, kuna vitu zinauzwa hapa vizuri, tuma pesa, natuma. It's okay. Hiyo wakati wote Mungu alishanilipa kitambo. Sasa siku moja mpoa alikuja akapata kazi. Amepata kazi, kwanza wacha ni add, nieke ka add kidogo. Huyu rafiki yake mwenye wanaenda na yeye ameitiwa kazi, amekuja amemwambia. Rafiki yake amekimbia, ametengeneza vitu, yeye anajua ukiitwa kazi ni nini unafaa kubeba. Mpoa hajui. Aki guys, if you have friends, kuna some things usikuwe unaambia marafiki tena before ifanyike. Yeye amekimbia amejitengenezea vitu haraka haraka, vitu zake ziko ready. Wakienda haezi ambia mwenzake pia wewe tengeneza. Mwenzake anaenda tu amekauka. Bila na yeye ndiye ameitiwa kazi. Wakifika huko zile vitu zote zinaitishwa. Friend ako nazo zote amepeana, mpoa hana. Ndiye anaanza kunipigia nitumie pesa niende nifanye photocopy, nifanye nini, yule zake zishaenda. But yenye tena Mungu amekupangia hakuna mtu mwenye anaweza chukua. Ule mtu juu yeye ndiye alimuita, alimpea kazi, lakini baadaye walikuja tena wakaita huyu rafiki yake. Sasa ashapata kazi, ameanza kuenda kazini. Obvious mwezi wa kwanza nitamprovidea fare, nini nini, yaani vitu zinatakikana. Hiyo first month obvious mtu hajalipwa ya. Nimemprovidea kila kitu hivyo kwenda kwenda, imefika end of the month, amelipwa pesa. Niliona hiyo pesa. Niliona mtu mwenyewe. Siku ya mshahara anafika kwa nyumba usiku wa manane. Nashangaa mpoa unakujanga mapema. Leo kumeenda, mpaka saa hizo ametuambia mi ndio nakuja na supper nanunua sasa. Mimi sasa hata nisijipee pressure tena. Tumekaa, tumekaa, tumengoja. Hakuonekana. Alikuja amekunywa. Amekunywa karibu, amekunywa half of the mshahara alilipwa, imagine. Yaani sad. Unaona, unajua sad ni kusema nini? Sasa ikawa hivyo. Akienda akilipwa, anaenda anakunywa, wanakunywa na huyo rafiki yake. Ikarudia tena same thing ile ya before, anarudi na pesa nusu. Ndio sasa mi nianze kutafuta nusu ingine nikilipa kama rent. You know? Sasa mi nikakuja nikaona, he, huyu mtu nimvumilie hana kazi. Mimi ni provide kila kitu. Nimempeleka hiyo shule kama hata si kazi yenye amepata ndio nilimpelekea hiyo shule. Anafanya. Amepata kazi, pesa inafika ni nusu tena. Ashasahau yote yenye nilifanya akiwa hapo. Me I thought akipata, at least hata mi atanipumzisha, aniambie sasa wewe mpoa fanya hivi, wacha na mi nifanye hivi, tusaidiane vile ilikuwa my wish. You know? He, haikufanyika hivyo. Ikawa tena imerudi wapi? Pale. Ndio nikakaa chini nikajiuliza mapenzi, eh? Na watoto wangu. Na hii maisha yenye tumepewa na Mungu hatujui tunaishi muda gani kwa hii dunia. Ni nini ya maana? Ukumbuke nikiendea huyu mpoa, niliambianga my parents, mi nimepata mtu na nataka kuishi na yeye. Mama yangu akanikataza. Auntie yangu akanipigia simu akaniambia, uko unaenda kuteseka. Uko hauendi. Eh, mimi ni nani?
Mimi nikawaambia mko na wivu, hamunitakii hata mimi niolewe. Hey, huyu ndio mtu nimepata ananipenda. Kumbe parents wanaona. Wanajua ni kama wako na macho ingine ya ndani. Hii time yenye nateseka nawaambia hata home, kuko hivi na hivi, mpoa wangu hana, ni munivumilie kidogo. Hey, mpoa kupata kazi hata ndio ikakuwa worse. Juu sasa ananipea stress. Eh, sina amani. Ikifika ni wakati ako na pesa, haonekani, hashikiki. Obvious we kaa mtu wako ako pale nje, lazima ukuwe na stress ushindwe mtu ako wapi.